Katika mitaa ya Westminster huko Magharibi, katika sehemu ya pili ya mahojiano na msanii Fab Moses. Sasa hivi tunaangalia yeye kama msanii ambaye alianza kama mwanasarakasi, alikuwa anaimba, lakini sasa hivi anaimba sana na anatunga, anafanya kazi na mmoja wa wanamuziki wakubwa sana Uingereza wa Kitanzania anaitwa Saidi Kanda. Bwana Moses, vipi bwana? Uliunda kikundi cha WASATU. Unaweza kueleza watazamaji WASATU ni nini na wewe ni nani unafanya?
WASATU ni wasanii Tanzania Uingereza, wasanii wa Kitanzania nchini Uingereza, WASATU. Yeah.
Ndio. Na wewe ni mmoja wa waanzilishi wa
Mimi ni mmoja wa waanzilishi na lengo ya kuanzilisha jumuiya hii au umoja huu ni kwa ajili ya kuendeleza usanii wetu hapa Uingereza. Maanake Utanzania ni ile culture au utamaduni wetu, unaona kama Scotland unakuta wanavaa sketi, wanapiga zile filimbi zao, ile ndio unasema wa Scottish.
Filimbi.
Unaona sisi wa Tanzania tuna culture yetu, tuna ngoma zetu, tuna utamaduni wetu, ndio unaotusababisha sisi hawa wa Tanzania. Unaona hapa wanapokuja viongozi kutoka India utakuta wanapiga ngoma zao, piga ngoma zao, Wahindi wanapiga ngoma zao, unaona utamaduni hawa ni Wahindi, unaona Pakistani ndio hivyo. Kwa hiyo hii ni moja ya kutaka sisi kujiendeleza na kutuonesha kwamba wanapokuja mawaziri, rais, viongozi mbalimbali wa nchi yetu, sisi wasanii tuweze kupresent na pia kuweza kuwaonyesha watoto wetu, kuwajulisha bwana, sisi ndio sisi wa Tanzania na tunafanya hivi vitu kama hivi.
Na wewe nyimbo zako unaimba Kiswahili fasaha, unaimba nyimbo za zamani, za sasa na za kwako unatunga pia, si ndio?
Yeah, ndio hivyo.
Na Watanzania wanakupenda sana unavyoimba nyimbo zile, hasa kama Sina Makosa na nyimbo gani tena nyingine unaimba za Kiswahili?
Nyimbo za marehemu Marijan Rajabu, Georgina, unaona Mayasa, unaona akina Kalubandika, Iba, nyimbo za Sikinde ambayo ziliimbwa na Sikinde.
WASATU inajenga muungano wa wasanii hapa Uingereza. Karibuni kuna tamasha la Afrika ambayo Alikiba anakuja Uingereza. Je, WASATU wamealikwa kufanya maonyesho ya Afrika? Nafikiri tarehe 13 Mei. Kuna.
Hilo swala kusema kweli sijalijua kusema kweli. Na kwa sababu hii grupu ndo tumefanya show yetu ya kwanza, na sasa hivi Watanzania wenzetu wamejaribu kutusupport sana kwa kutuita kwenye mialiko mbalimbali, sherehe mbalimbali. Ni swala jipya lakini lina nguvu sana kusema kweli.
Maana mara nyingi watu wengi wamelalamika, wasanii tumelalamika hapa Uingereza, wanamuziki kwamba huwa hatualikwi wanapokuja wanamuziki wengine kutoka nje ya nchi hii. Yaani sisi hatualikwi.
Ni kweli kabisa kwa sababu haya mambo yanakuwa ni ya mtu binafsi. Unaona, nikisema mtu binafsi, mtu ana pesa zake anajaribu kumwalika mtu fulani kwa sababu ya biashara yake. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwa sisi wasanii kuweza kualikwa kwenye sherehe kama hizo kwa sababu kwamba mtu anaweza kaa hana uwezo wa kulipa. Ndio sababu tumeamua sisi tunaoishi nchi hii WASATU tuweze kuwa na jumuiya yetu, umoja wetu wa kuweza kufanya sanaa, na sisi tutakuwa na uwezo wa kuwaita wasanii wengine kutoka nchini kwetu kuweza kufanya usanii, ngoma zetu kama nini, wachekeshaji, unaona, waimbaji, kuweza kuwaalika. Ndio sababu kubwa ya umoja huu. Yeah. Kwa hiyo ni swala kusema kweli jipya, na ni swala kusema kweli kubwa, na ni swala ambalo Mheshimiwa Balozi Asha Rose Migiro ni mmoja ambaye alitilia umuhimu kwamba sisi wasanii tufanye kitu kama hichi.
Dokta.
Yeah. Sisi kwa hiyo tumelichukulia serious na tumelifanya hilo swala.
Na hapa London tunaona huko nyuma tunaona mabasi yale mekundu ya London. Na wewe ni mkazi hapa, siku nyingi unapiga box na nini. Sasa hivi tunakwenda kazini bwana, maana ni saa 12 karibu jioni.
Yeah, na inaingia kazi saa 4, naanza kazi saa 4. Kwa hiyo bado na muda kidogo.
Na unafanya kazi usiku mchana yani wewe?
Nafanya kazi usiku kusema kweli. Nafanya kazi usiku.
Kiacha. Kwa hiyo hamna mambo ya kucheza hapa, sio kama.
Hapa hakuna mambo ya kucheza kusema kweli. Hamna mambo ya kucheza. Na kuhusu WASATU, wananchi wamefurahia kwa sababu kwamba hata hao wanamuziki kutoka Tanzania wengi wao wanakuwa wanatupigia kwenye CD music, unaona, lakini sisi tunafanya music ile live. Unajua vyombo vinapigwa live na tunawaomba wanamuziki wa Kitanzania wakija hapa wasituwekee CD, si kwa ubaya, wajaribu kwa Kusanya hata wasanii wa hapa kama ulivyosema, ili waweze kuwasaidia kwenye kupiga vyombo, unaona vile vitu vilie
Vyombo. Wasiwe wachoyo.
Vilie.